Kutoka Dar24 Media.
Ingawaje pengine unaweza ukahukumu kwamba yeye kaachwa kwa sababu ya tena utu uzima, manake Lukuvi yuko kwenye uwaziri miaka mingapi sasa?
Muda mrefu sana.
Ni muda mrefu. Inawezekana pengine mama kataka aingize damu changa tena, mzee wewe pumzika. Hivi vita viliopo sasa hivi tusije tukakuharibia CV yako huko mbele.
Ukiwatizama hawa age yao kama yangu, na ukitizama niliowateua hamfanani kabisa. Kwa hiyo kaka zangu wawili hawa nimewavuta waje kwangu ili waje wanisimamie kuwasimamia nyie. Kwa hiyo kuwaacha kwangu kwenye hiyo listi ni kwa sababu hapo wote wadogo wadogo na mnahitaji kusimamiwa vizuri. Kwa wawili wale watakuja kwangu tuwasimamie nyinyi vizuri. Kakangu Lukuvi yeye ana kazi na mimi, mtaisikia baadaye. Lakini namvuta Ikulu, kazi yetu ni kuwasimamia nyinyi. Kwa sababu nikiwatizama hapo wote wanakaribia kustaafu, bado miaka miwili, wengine mna safari ndefu, mimi na wale tulishastaafu. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kushika kiboko kuwasimamia nyie na makatibu wakuu.
Kuna tetesi pia pengine Lukuvi ndiye spika mpya. Kwamba pengine ataamua kwenda kwenye upande wa spika. Au tuliache hilo?
Hatagombania. Hatagombania. Ana kazi na mimi. Kwa hiyo hatakuwa spika wala hatagombania. Msianze kumchafua. Ametumikia taifa hili kwa uadilifu kwa muda mrefu, mwache aende na mimi tumalize kazi tutakayopangiwa.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.